Kinakuja, ale kina sikia, ale kinakuja kia, ale kinakuja. Aha.
Tengeneza njia yako mapema wewe.
Ele ujisalimisha, kiama kijafika, kiama hicho, kiama hicho, kiama. Kiama hicho, kiama hicho, kiama. Kinakuja kuvuruga kila kitu kiama. Kinakuja kuvuruga, kuvuruga.
Hakutakuwa na msamaha siku hiyo. Weka mambo yako sawa.
Utalia, utalia lia.
Utalia na kusaga meno. Utatafuta pa kutokea wala hautapaona. Ole wenye mimba na wale wanyonyeshao. Ni bora utengeneze mapema mapema kabla siku mbaya haijafika.
Anakuja kuharibu.
Hakuna kitakachosalia, kila kitu kitavurugwa.
Yesu.
Yaani itakuwa ni kilio na kusaga meno. Siku hiyo watu watalitafuta neno la Mungu, hawatalipata. Watahitaji msaada pia, hautapatikana.
Utakimbilia wapi mama siku hiyo ya kiyama?
We,
Utakimbilia wapi mama siku hiyo ya kiyama?
no way.
Miti itakimbia, nyumba zitatoweka. Miti itakimbia, nyumba zitatoweka. Utakimbilia wapi mama siku hiyo ya kiyama?
Hakuna pa kukimbilia.
Utakimbilia wapi mama siku hiyo ya kiyama?
No way.
Miti itakimbia, nyumba zitatoweka. Miti itakimbia, nyumba zitatoweka. Utalia, utalia mama, utalia, utalia baba, utalia, utalia mama, utalia, utalia, hakuna msaada.
Ninakushauri ndugu yangu, mtafute Yesu leo ili uwe salama.
Sikia ndugu yangu, dunia ina vinono vingi, lakini angalia wewe. Watakatifu tumeshajiandaa, tunaenda mbinguni, maana mbingu. Sikia ndugu yangu, dunia ina vinono vingi, lakini angalia watakatifu tunaenda mbinguni, maana mbingu.
Hapa duniani kuna mambo mengi mengi mazuri yanakuvutia, hata utamani kumtafuta Mungu, na unaona kama neno la Mungu ni ushamba. Lakini ipo siku inakuja, siku hiyo ni mbaya, siku hiyo ya kiyama, utalia na kusaga meno wewe, wewe.
Sikia ndugu yangu, dunia ina mambo mengi, lakini angalia mbingu, mbingu ndio watakatifu watakaoingia. Sikia ndugu yangu, dunia ina mambo mengi, lakini angalia wewe. Mbingu, mbingu ndio watakatifu imeandaliwa.
Ndugu yangu, jisalimishe kwa Bwana leo, kubali yaishe.
Jisalimishe wewe, jisalimishe mwanadamu, wewe. Jisalimishe mama, jisalimishe baba, jisalimishe wewe. Muda huu ni jioni, wewe jisalimishe. Mwanadamu wewe, mwanadamu wewe.
Mwanadamu wewe, elelele. Mimi simo miongoni mwao, mimi simo miongoni mwao waliokataliwa na Baba, waliokataliwa na Baba. Nitaenda naye, nitalinga naye, nitakaa naye Baba. Nitaenda naye, nitakaa naye, nitalinga naye na Baba.
Sikia ndugu yangu nikwambie, duniani tunapita, makao yetu ni mbinguni kwa Baba. Sikia ndugu yangu nikwambie, duniani tunapita, makao yetu ni mbinguni kwa Baba. Heri leo jisalimishe kwa Bwana, heri leo jisalimishe kwa Bwana. Utalia, utalia, siku ukiachwa utalia.
Siku ikifika kila mtu kivyake.
Kila mtu kivyake, mimi simo.
Siku ikifika kila mtu kivyake. Jisalimishe, wewe, jisalimishe mama, wewe, jisalimishe baba, jisalimishe mama, jisalimishe ndugu yangu, wewe. Hukumu inakuja na muda umeenda. Jisalimishe wewe, jisalimishe wewe, jisalimishe mwanadamu wewe, jisalimishe wewe.
Malembe malembe. Kama umeelewa ujumbe huu, weka mkono moja juu na wa pili juu. Hiyo ni ishara umesarenda kwa Bwana, kwa maana kiama ni kibaya, kisije kikakukuta pabaya. We
Bwana Yesu asifiwe. Baba mchungaji wa kanisa la Moravian kata ya Lufilyo, tunakushukuru sana kwa kutukaribisha wote na wageni kuwaleta hapa Lufilyo. Tunakushukuru sana. Najua wageni mliofika hapa Lufilyo kutoka sehemu mbalimbali mlikuwa mnaisikia tu Lufilyo, na leo mmefika Lufilyo. Karibuni sana, karibuni sana. Na mko salama, mko mikono salama. Mwenyezi Mungu ataendelea kuwalinda kwa pamoja nanyi. Lakini pia nawashukuru viongozi wa kanisa hili kwa kufanya mpango kuhakikisha kwamba mtafanya mikutano Lufilyo. Tunawashukuru sana kwenye vikao vyenu wa kufanya maamuzi hayo. Tunawashukuru sana sana. Sisi tutaendelea, tunawapenda, tunawapenda, muendelee kuwepo hapa. Lakini nawashukuru sana wananchi wa Lufilyo kwa upendo wenu. Wananchi wa Lufilyo mna upendo, mnamjua Mungu, kwa sababu sio mara ya kwanza kuwapokea wageni hawa, kila mwaka mnawapokea. Kwa hiyo nawashukuru sana wananchi wa Lufilyo. Mngekuwa mnamjui Mungu mngewafanyia fujo, wasingerudia kufanya mikutano hapa. Kwa hiyo nawashukuru mno mno wananchi wa Lufilyo, muendelee kuwa na upendo huo kukaribisha wageni. Maendeleo yanaletwa na wananchi wenyewe na wageni pia. Kwa hiyo nawashukuru mno. La tatu ni kuwaomba viongozi wa kanisa hili la Moravian. Mmeanza, mmefanya mikutano mingi sana. Mmefanya mikutano hapa na tutaendelea kwa hapa Vibari. Mmefanya mikutano Rusungo na muendelee kufanya mikutano. Naomba katika mipango yenu kamilisheni kujenga kanisa. Viongozi tunaomba kamilisheni kujenga kanisa. Na maendeleo ni majengo. Msaidieni mchungaji huyu kujenga kanisa likamilike lile kanisa.
Na askofu hapa, ulikuwa na makamu askofu, naomba chukua mpango wa kukamilisha. Moravian ni kanisa kubwa sana, haliwezi kukaa kwenye kanisa moja. Kwa hiyo naomba sana mkamilishe hilo kujenga kanisa. Lakini lililonileta hapa, ninawaombeni wananchi wa Lufilyo, wale wote ambao hawajajiandikisha kwenye daftari la kupigia kura, mwisho ni kesho kutwa. Ninawaombeni sana, kajiandikisheni. Naomba kajiandikisheni, tuwakumbushe na wale wote ambao hawajajiandikisha. Nimeiomba hii fursa kwa ajili ya kuwakumbusha kwa dakika hizi chache, lakini pia na Watanzania wenzetu ambao mmetoka sehemu mbalimbali, Mwenyezi Mungu abarikiwe sana kwa mkutano hapa. Asante sana baba mchungaji, nashukuru kwa kunipa fursa hii. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi napata upako wa diwani hapa. Baba, na mimi nitagombea. Sifa zote ninazo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Karibu mchungaji, uwe na la kushukuru kwa haya aliyosema kiongozi wetu. Mchungaji yoyote